Taarifa kamili. Kiongozi wa kanisa la Anglikana Jackson Ole Sapit ameongoza ibada ya Krismasi katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi na kuwataka Wakristo kupendana wanaposherehekea msimu huu wa Krismasi. Hata hivyo, baada ya ibada, Sapit amesema kuwa swala la utekaji nyara wa watu linaloendelea nchini linatakiwa kupingwa kwa dhati. Baadhi ya vijana hawajulikani waliko baada ya kutumia mitandao ya kijamii kutoa hisia zao, baadhi wakishinikiza mabadiliko katika serikali.
Pray together before we begin. Our call to all those who are in leadership and political persuasion in this country, let us not divide Kenyans according to our tribal or political inclination. Let us strive to speak messages of hope and messages that give hope to the nation and to all of us in equal measure. We also want to call a stop to the abductions that we are seeing. These are acts of darkness. These are not acts of the light. For any of those abductions in concealed vehicles or in the shadow of the unknown, only speak of us acting as agents of darkness. Let us act as agents of light. Whoever has wrong, let that person be arrested in daylight, brought to the court of law, and whatever wrong will be established, and the person will be arraigned according to what they have done, not according to what we don't know.